Milima ya Korkoron na bonde la Tandare huko Baringo Kusini. Haya yalikuwa maficho ya majambazi ambapo walifanya mashambulizi, kuua watu na kuiba mamia na hata maelfu ya mifugo. Sasa kuna maisha tena, japo hatua kwa hatua.
Mabandits walikuwa naishi sehemu ya Karkorun ambaye ni sehemu hii, sehemu ya hii mlima yote, na watu walikuwa wamehama kabisa kilomita mpaka Mochongoi huko. Hivi majuzi ndio usalama tukaokolewa na idara ya maaskari, na tunaona saa hii usalama imerudi kidogo.
Hiki ni kituo cha biashara cha Riverside huko Kasiela ambapo watu saba walipigwa risasi na majambazi kwa siku moja. Biashara sasa imeanza kurejea. Barabara ya Marigat Mochongoi pia haikuwa inapitika kwa muda kwa hofu ya kuvamiwa njiani. Ilikuwa katika kilele cha mashambulizi haya ambayo yalisababisha watu wengi kuhama makazi yao na kukimbilia maeneo ya Mochongoi, Mbechot, Sandai, Marigat na wengine hadi Laikipia. Serikali ilipozindua operesheni ya usalama iliyohusisha polisi na wanajeshi wa KDF na baadaye kuongeza askari 200 wa akiba huko Baringo Kaskazini na Baringo Kusini, bunduki zimenyamazishwa na kuna maisha tena.
Unajua hao mabandits walikuwa na mabunduki na hii watu wetu hawakuwa na maslahi yote, ni watu wa amani. So wakati walivamia eneo hili, mimi nilikuwa mmoja wao ambao nilikimbizwa, isipokuwa tu Mungu wangu hakuwa ameniacha.
Polepole wakazi wanarejea katika maeneo ya Sinoni, Seretion, Lomulel, Embosos, Arabal na Kasiela chini ya mlima ya Korkoron. Wananchi hao sasa wamejitosa katika shughuli za kilimo baada ya kubaini kuwa ufugaji sio njia pekee ya kuwa na kipato.
Ikiendelea hivi watu wataweza kukuja wote waishi manyumba sawa.
Mwakilishi mwanamke wa Baringo Florence Jematia aliipongeza Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kupeleka vikosi vya usalama ambavyo vimerejesha utulivu katika eneo hilo.
We have people from Kasiela who have gone home, Arabal area wamerudi nyumbani. Korkoron area that was a no-go zone. The governor will tell you here that people have already gone to those areas and they are trying to settle. Apart from God, I want to say the president of Kenya is a dear to Baringo. And I don't want to complain all the time. When it is a favor from God, we have relative peace, we say thank you.
Changamoto hapa inabaki kuwa makazi, kwani nyumba zao ziliharibiwa. Wanaporejea maisha ya kawaida, wito wao mkubwa ni kwa serikali kuwapatia mabati kwa ajili ya kujenga upya nyumba zao.
Kabisa mabati au watu kabisa wajengee juu hawana namna ya kujenga manyumba zao.
Winnie Tuitowek, Runinga ya K24.